Maonyesho 48 ya biashara kimataifa maarufu kama Sabasaba yamefunguliwa rasmi leo na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambapo hapo awali akiongozana na mwenyeji wake Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan walipata fursa ya kukagua mabanda mbalimbali ya kibiashara katika maonyesho hayo. Katika hotuba yake, mgeni rasmi huyo kwenye maonyesho hayo mara baada ya kuwakaribisha Watanzania kwenda kuwekeza Msumbiji, lakini pia Rais Nyusi ametumia hotuba yake kuwaaga rasmi Watanzania na wanamsumbiji kwa ujumla kwa kusema anang'atuka kwenye kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa rais, wabunge na wakuu wa mikoa nchini mwake.
Ningependa kuwataarifu kuwa nchi yangu ya Msumbiji itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wakuu wa mikoa na wawakilishi wa bunge za kwenye mikoa hapo tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa utii wa dhati wa katiba niliyoapa, narudia, niliyoapa kuilinda na kuiheshimu, sitagombea tena urais. Kwa hiyo kama Mwalimu Nyerere alisema, nitang'atuka. Kwa niaba ya wananchi walionikabidhi kuongeza hatima ya nchi yangu kwa karibu miaka 10 iliyopita, kwa niaba ya familia yangu na yangu binafsi, napenda kuwashukuru Watanzania kwa kunikubali na kunisindikiza kwenye upendo wa vitendo muda wote katika safari hii ngumu tuliyoifanya ya kuongeza nchi ya mashujaa. Zimepita nyakati za kumbukumbu kubwa na za milele bila misaada ya kueleweka wa kifedha kutoka nje, chini ya vimbunga na dhuruba nyingi. Wakati huo huo tunatafuta amani ndani ya nchi yetu na tukapata. Tumeendelea kupata msaada wa uangalifu wa Tanzania. Bila kusahau changamoto la COVID na zingine zaidi. Na leo bega kwa bega na kwa mara nyingine damu zetu zinachanganyika ili kuwalinda watoto, wazee, wanawake na wanaume wasio na hatia yoyote ile wanaouawa kikatili na magaidi na watu wenye msimamo mkali. Lakini pia tulikuwa na nyakati za kusherehekea mafanikio. Asante Tanzania, Mungu aibariki Tanzania na watu wake.
Mwenyeji katika maonyesho hayo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema uhusiano wa kirafiki na kibiashara kati ya Tanzania na Msumbiji ulianza tangu enzi na enzi na ni vizuri ukadumishwa uhusiano huo.
Maonyesho haya ya biashara ni nyenzo katika kuchochea maendeleo ya ukuaji wa sekta mbalimbali za kiuchumi. Tangu yaanze mwaka 63, maonyesho haya ya Sabasaba yamejizolea sifa nyingi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nafurahi kuwa maonyesho ya mwaka huu yamekutanisha zaidi ya makampuni 3486 kama yalivyochambuliwa hapa ya ndani na nje ya nchi. Hii inaonyesha ukuaji na mvuto mkubwa ndani ya kanda na nje kwingineko kimataifa kwenye maonyesho haya ya biashara hapa Dar es Salaam.
Maonyesho 48 ya biashara kimataifa yaani Sabasaba yanayoandaliwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Kwa mwaka huu kauli mbiu ni Tanzania mahali salama kwa biashara na uwekezaji, ambapo yalianza rasmi Juni 28 na yatamalizika Julai 13 mwaka huu. Usisahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainabu Mtima.